Kufuatia taarifa zilizotambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Bony Mwaitege ya kuwa amefariki dunia, taarifa hizo zimebainika kuwa ni za uzushi mara baada ya watu wa karibu na Bony Mwaitege kupata nafasi ya kuzungumza nao. Na hapa Oscar Tamba, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, yeye ameweza kueleza mara baada ya kupata taarifa hizo ni kitu gani hasa aliweza kukifanya. Lakini si huyo tu, pia Anset Butati yeye pia amepata nafasi ya kueleza dhidi ya taarifa hizo.
Kwa majina anaitwa Oscar Tamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, naishi Dar es Salaam. Baada ya asubuhi ya leo nilipata taarifa ya kifo cha Bony Mwaitege na ilinishtua kidogo, ilinishtua kwa sababu Boni namfahamu na ni moja ya watu ambaye mimi mwenyewe huwa najifunza kwake. Kwa hiyo nikatamani kujua, je, kuna ukweli kuhusiana na hii issue? Kwa hiyo nikajaribu kufanya mawasiliano naye, kwa kweli simu yake hakuweza kupokea, ila nikamtafuta mtu wake wa karibu ambaye huwa anafuatana naye kwenye huduma mara nyingi, na huyo mtu akanithibitishia kwamba ni kweli walikuwa wako Tunduma kihuduma, na akaniambia kabisa kwamba Boni ni mzima na Boni hajafa. Kwa hiyo kupitia yeye pia nikaweza kuongea na Boni. Mwenyewe akaniambia bwana, hiyo taarifa sio ya ukweli, na hata sasa hivi napata changamoto, simu yangu iko bize, watu wanapiga, namba ngeni ni nyingi, lakini hali halisi iko hivyo, na itafika hatua nitaweka mimi mwenyewe nitaangalia namna ya kuwafikishia watu ujumbe. Kwa hiyo taarifa zikaanza kusambaa hivyo, na kuna baadhi ya magrupu ya sisi waimbaji tuna magrupu yetu, tuna vyama vyetu vya uimbaji.
Ndio.
Kuna chama chetu kimoja, yeye mwenyewe Boni alitoa hiyo taarifa, akasema hiyo taarifa haina ukweli, mimi nipo, kupitia kwenye grupu la WhatsApp, lakini
Ndio.
akaonyesha hali halisi kwamba yeye yupo hai na ni mzima, ni mzima kabisa. Kwa hiyo kutokea pale ikawa sasa nina amani.
Kwa hiyo ukiwa famous kuna vitu ambavyo jifunze, kuna disadvantage na advantage ya kuwa famous. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya negative ambazo unazipata ukiwa famous. Kwa hiyo unatakiwa umeshazoea kukabiliana nazo. Kuzushiwa ni watu ambao wanatengeneza propaganda kwa maslahi yao binafsi, maybe kupata viewership au kupata followers kwenye kupata watu wanaofuatilia kwenye vyombo vyao. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida, lakini kwa sehemu moja ama nyingine, kwa nyie ambao ni waandishi mko kwenye taaluma hizo, na kwa nyie ndio sasa mjifunze kutengeneza vitu kama hivyo. Ukikutana na mtu ambaye yuko serious, anaweza chukua hatua za kisheria, kwa sababu sheria zipo ambazo zinakataza kuleta taharuki, kusababisha taharuki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa sisi waimbaji ni kawaida, kwa sababu wengine wamejifunza hayo mambo kwamba ukiwa famous unakuaje na kuaje, vitu gani ujiandae kukabiliana navyo, miongoni mwazo hivi.
Sawa, na wewe pia labda pengine hizi taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa zilikukuta wakati gani, lakini pia ulifanyaje ili kujithibitishia kujua ukweli?
Hizo taarifa hazijaanza kusambaa leo. Mimi nimeanza kupigiwa simu tangu wiki iliyopita nikiwa najua Bony alikuwa yuko Burundi, akatoka Burundi akaenda Tunduma. Jana amemaliza mkutano Tunduma. Kwa hiyo taarifa mimi nilianza kupata tangu wiki iliyopita, natumia clip za Kongo, natumia clip na Kenya, nawaambia Tanzania zimesambaa sana leo, lakini zimetokea sana Kenya, Kongo huko mimi nimeshapigiwa sana tangu wiki iliyopita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Tanzania ziliposambaa sana leo, nikagundua ni mwendelezo wa ule ule mfumo, kwa sababu Boni mimi nilikuwa najua ratiba yake na alikuwa yupo kwenye mkutano Tunduma. Ukipigia watu wa Tunduma watakwambia alikuwa mkutanoni pale.
Na mshaongea nao pia.
Watu ambao alikuwa nao Burundi, nilikuwa nafanya nao mkutano mimi mwezi uliopita. Walikuwa huko Burundi, akatoka Burundi akaja Tunduma. Akitoka Tunduma hapo ameenda Dar es Salaam, yuko nyumbani kwake amepumzika, anakuja Tabora Jumatano.
Sawa, mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Anset.
Amina, nashukuru.
Asante sana.
Mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao alikuwepo katika mkutano wa Injili uliofanyika Tunduma siku ya jana, na yeye ameweza kuzungumza namna ambavyo Bony Mwaitege alikuwepo katika mkutano huo na yale ambayo ameyafanya katika mkutano huo.
Tunduma. Mimi nimepiga picha zake, picha wakati yuko Tunduma jana hiyo. Nilipiga picha na kuna kirekodi ambacho nilikichukua kidogo sana wakati anaanza kuimba. Alianza na watoto kuwakaribisha watoto, wakaja pale mbele akaimba nao, acheni watoto wadogo waje kwangu. Alifanya tu vitu vizuri vizuri kwa ajili ya watoto pale, na nikapiga picha mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hizo ni taarifa ambazo kwa kweli ni za uongo, na watu wanachokifanya sio kitu kizuri, watavuna wanachopanda.
Lakini pia rais wa Umoja wa Wanamuziki wa Injili Tanzania Kefa Obwanga naye ameweza kueleza kuhusiana na namna wanavyoona matukio hayo, huku akitoa wito zaidi kwa waandishi wa habari kuhakikisha ya kwamba wanatumia tasnia hiyo vizuri.
Kwanza ni mbaya sana tunapokuwa tunakuta vitu kama hivi vinakuwa vinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii ya watu, kwa sababu tunapoposti taarifa ya msiba ya mtu ambaye pia ukiangalia amefanya kazi kubwa hapa nchini na bado anaendelea kufanya kazi kubwa na hauna uthibitisho, kwanza ni mbaya kisheria.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nadhani waandishi wa habari wajaribu kujiweka sawa katika hili kwamba kabla sijaandika kitu niweze kuchunguza hiki ninachokiandika kina ukweli ama hakina ukweli. Kwa sababu tukiandika taarifa hii ni kumchafua mtu. Kwa mfano Bony Mwaitege ni mwimbaji mkubwa hapa, tukizungumza Afrika Bony Mwaitege anafahamika mpaka na nje.
Ndio.
Sasa tunapoposti kwamba amefariki na wakati hatuna uthibitisho kidogo ilikuwa ni shida. Sasa mimi niseme tu kwamba Bony Mwaitege hajafariki na yupo anaendelea na shughuli zake, isipokuwa hawa walioposti, labda unajua kuna wakati mtu ana create content kwa sababu ya kutaka labda viewers na followers, kitu ambacho pia wakati mwingine tuangalie vitu vya kuposti. Nadhani kuna mambo mengi ya waandishi wa habari kufanya ili waweze kufanya nini, kupata hao watu, lakini Bony Mwaitege hajafa.
Ndio.
Yuko hai, na hata baada ya hiyo taarifa kusambaa tumezungumza naye, sababu naona imekuwa ni taharuki. Lakini si mara ya kwanza taarifa zinapostiwa. Aliwahi kupostiwa Bukuku, aliwahi kupostiwa Rose Muhando, na mwisho wa siku wakawa ni watu wako hai na hata hamna dalili za kuumwa. Kwa mimi niwaombe tu waandishi wa habari kwamba hivi vitu vinafunga, wawe makini na vitu wanavyoviposti na kuvisambaza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu vipo kwa ajili ya kuwachafua watu kama si taarifa ambazo ni za kweli.
Lakini kwa sasa hivi pia kumekuwa na mwingiliano mkubwa kwa hasa hasa kwa hizi media. Tunaona kwa mfano kwenye YouTube unakuta mtu kaamua tu kalala usiku kaamka asubuhi akaamua kufungua YouTube na anaweza kuedit labda pengine anaweza namna ya kupandisha, lakini si mwandishi kwa uhalisia. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta vitu kama hivyo vinajitokeza kwa mtu ambaye sio mwandishi. Kwenye hili pia labda unaweza ukawa na kipi hasa cha kusema?
Mimi nishauri, na kama ni kushauri sana, na natamani ikiwezekana Baraza la Sanaa ndo liingilie kati BASATA.
Ndio.
Hasa kwa ajili ya kudhibiti content creators, kwa sababu unaweza kukuta media kama hizo ambazo hazina hata ueledi wa kile wanachokifanya ndo wanaweza wakaposti vitu kama hivyo. Sasa mimi nadhani kuna haja ya kufanyiwa verification za hizi akaunti za YouTube na ikiwezekana zikaondolewa. Kwa mfano, hii juzi tumeona kule Kenya.
Ndio.
Kenya watengenezaji wote wale ma content creators ni kwamba wanatakiwa kuanza kufanya nini? Kulipa. Sasa kama wanatakiwa waanze kulipa means kwamba serikali imeshakaa chini na imeverify kwamba kuna hizi account na hizi channel na hizi na hizi na hizi ambazo zinafanya kazi ya kufanya nini, za kuposti vitu.
Ndio.
Sasa nilitamani mimi ningetamani sana kwamba ikiwezekana hili swala la BASATA pia waliingilie kati, lakini hata vyama vyenu vya waandishi wa habari viweze kukaa chini na kuliangalia hili, kwa sababu hiyo ni kazi kama kazi zingine. Sasa mtu akiibuka tu from nowhere kama hivyo, ameamka, amemaliza, anasajili, anatuma, ndio hilo nakuta sasa samaki mmoja akioza wote anakuwa amefanya nini? Hamna nidhamu. Kumbe ni mtu ameamua kufanya nini? Kuposti alichokiposti, si nyinyi wengine. Kwa hiyo nadhani hili nalo sio zuri sana, watu kujipostia postia vitu na kujitengenezea akaunti ambazo mwisho wa siku zinaleta taharuki.